Nilitazama moja ya mahojiano yako kabla tujaingia zaidi kwenye filamu, yalinigusa kwa namna moja ama nyingine kama mwanadamu. Uliweka wazi kwamba kuna kipindi ulianza kufanya sanaa, lakini kuna mitihani kidogo ikakupitia ya kibinadamu ikakufanya upumzike kwa muda. Sasa natamani kufahamu kama hutojali, kwa sababu mitihani bwana inakuwa ni siri binafsi ya mtu mwenyewe. Kwa mfano kama maradhi ni daktari na mgonjwa. Kama hutojali, ni mambo gani yalijitokeza kwa kufanya usimame sanaa kidogo kwa kipindi fulani, na ilikuwa ni kipindi cha muda gani?
Ni swali zuri, lakini ni swali la kusikitisha kwa sababu yani kwa upande wangu ipo hivi, sijawahi kufikiria kama kuna siku naweza nikaitupa au kuiacha sanaa. Lakini kuna kipindi niliweza kukaa kidogo mbali na sanaa kutokana na mazingira jinsi yalivyo. Unajua mimi bibi yangu amekufa sasa hivi kama ni mwaka mmoja na nusu au miaka miwili. Umeona? Na sababu ambayo nimesema niliweka pembeni kidogo sanaa. Unajua bibi yangu mimi kaumwa miaka 9. Lakini huo mwaka wa mwisho mpaka unakuja kumkuta umauti, yani huo ndo alikuwa ameumwa sana yani. Umeona? Kwa hiyo hata mimi kukaa mbali na sanaa yani ilikuwa ni kwa sababu yake. Umeona?
Unamuuguza bibi?
Tulikuwa tunashirikiana, mama wadogo alikuwepo, wajomba, umeona, mama mwenyewe. Na namshukuru Mungu pia mpaka bibi yangu mwenyewe alinifia mikononi kwangu yani. Baada hapo, baada ya kufa bibi, kuna kaka yetu mmoja alikuja kumuuguza naye bibi, yani alikuja wiki 2 za mwisho zile. Baada hapo yani alivyokufa tu bibi, tukakaa tena wiki 2 akafa tena na huyo brother. Umeona? Kwa hiyo ilikuwa ni simanzi juu ya simanzi. Ilikuwa inafika muda mtu akipita pale nyumbani akikuta turubai anauliza, kwani ile 40 ya bibi ishafika ile? Naambia hapana, tumepata msiba mwingine. Acheni masiala bwana. Naambia sio masiala, msiba ni mambo ya Mungu. Umeona? Nani tena? Naambia bwana brother amefariki. Basi tulivyomaliza sasa ilibidi 40 tufanye zote kwa sababu ya masuala ya kifedha. So unajua bwana, tulivyomaliza 40, bahati nzuri bwana, unajua sisi baba Asma sisi tunamuitaga baba wote, yani wanaume wanawake wote ni baba yetu. Umeona? Na baba Asma mimi kwangu naweza pia nikasema kama ni mwalimu wangu wa tatu. Umeona? Ni mtu fulani hivi ambaye mara nyingi sana napendaga kumuongelea. Yani ni mtu smart sana, ni kusema kweli katika watu ambao nimekutana nao, nimewahi kufanya nao kazi, Mwamba ni mtu wa tofauti sana, umeona? Tofauti na waandaji wengine, umeona? Basi Mwamba alikuwa ananipigia sana simu na hata kwenye hiyo misiba alikuwa ananitumia diela. Bwana vipi? Naambia bwana nimepata msiba. Da basi bwana mimi kutofika hapo itakuwa kufika itakuwa ngumu, sitofika, lakini bwana mimi mchango wangu hapa, basi ananitumia hela. Kwa hiyo wakati hayo matatizo yanatokea, dunia ilikuwa inaendelea. Lakini Mwamba alikuwa ananipa moyo, ananiambia bwana usijali bwana, kuna siku utaingia, manake naiona picha yako kabisa kila dunia inavyozidi kwenda naiona. Kweli ikafika siku akaniambia sasa bwana inabidi uingie. Na kwa bahati nzuri mambo yalikuwa hapo yashaanza kutulia tulia, ndo nikaanza kuingia sasa kwenye dunia.
Kwa lugha nyepesi, kwanza pole, na pole sana, ila binafsi naamini kumuuguza bibi mpaka umauti wake, binafsi naamini kuna baraka ulizichota. Mwenyezi Mungu aendelee kuwapumzisha walikopumzika, lakini naamini kuna baraka nyingi sana ulizichota. Nikirejea hapo, mara baada ya kutoka kwenye matatizo, Baba Asma anakuona na kukuita tena. Hii ilikujia ama ilikutengenezea picha gani? Kwa sababu haupo kwenye game, lakini mtu anasema da njoo, afu anakurudisha kwenye filamu ama tamthilia ambayo inafanya vizuri sana. Ulipokeaje hii taarifa?
Kiukweli kwanza nilifurahi sana. Alafu kama anavyokuambia dunia, japo nilikuwa sichezi lakini nilikuwa naifuatilia. Kwa hiyo kwa kitendo cha Baba Asma kuniambia naenda kujumuika na wenzangu kwenye dunia, ilinipa moyo sana na ilinipa nguvu. Na wakati naenda nilikuwa naenda kwa moyo mmoja, sikuwa na roho ya kurudi nyuma, nilikuwa naamua kwenda kwa ajili ya kufanya kazi.
Na kweli kazi imefanyika, Mdule huyu hapa bwana.
Yaani kitu kimoja, wakati naingia kwenye dunia, wasanii wengine walikuwa ni wasanii wapya, lakini walikuwa ni wasanii ambao wenye uwezo sana. Mmoja wapo ni yule ambaye amecheza mke wangu Irene. Umeona? Kwa hiyo nilivyokutana naye kwenye sini ya kwanza, Kidogo kulikuwa na vitu, maana si unajua bwana, sanaa uzuri wake pia iwe na una mazoezi, au sio? Sanaa kama mpira bwana. Umeona, huwezi kuwa midfielder unajipigia mipasi yako, umeona, unapeleka mpira kwa kipa unarudisha kwa mabeki wakati una mazoezi, umeona. Kwa hiyo na sanaa iko hivyo hivyo, umeona. Inahitaji mazoezi. Sometimes hata wewe mwenyewe unakaa ndani, unasikia watu wanasemaga mtu anacheza na kioo, Yani ipo hivyo. Umeona. Kwa hiyo wakati naenda pale nimetoka kwenye majonzi, unajua muda mwingi nilikuwa nipo kwenye simanzi, afu sini ambayo nilikuwa naenda kuicheza ilikuwa inatakiwa sini yenye furaha, umeona. Kwa hiyo kiukweli hiyo sini ya kwanza kabisa ya dunia ilikuwa ngumu sana kwangu. Ya, kiukweli ilikuwa ngumu sana kwangu, lakini kutokana na umahiri wa Mheshimiwa Baba Asma, namshukuru Mungu niliweza kutendea haki, na baada ya hapo nikaendelea kufanya vizuri.
Umekuja kunifilisi swali langu kwamba ilikuwa ni kwa sababu ukiangalia karakta uliopewa mle bwana ni mtu ambaye huwazi, huna stress, huna nini, wewe unachowaza uchezeshe, alafu umetoka kwenye majonzi. Nataka nikuulize swali hilo lilikuwa ni ngumu kiasi gani? Uzuri umeshanijibu. Umemtaja Irene hapa. Mzima lakini
Mzima, ile ni mzima kabisa.
anaendeleaje?
Yupo poa, yupo poa. Ya, yupo poa.
Keo muelewa
Mke wa Mdeme wewe, mke wa midfielder.
hivi kiuhalisia, kwa namna unavyocheza na Irene na wanawake wengine, yawezekana ni tafsiri kwa mbali pia ya Mdeme alivyo.
Yani wapo ndo wapo watu wanaposhangaga au wanapojiuliza maswali mengi kuhusu mimi. Ya, mimi Mdeme namcheza kutokana na story au story inavyotaka nicheze. Umeona? Yaani wewe Mdeme, mimi nahisi wapo watu kama hivyo, kwa sababu nakwambia wapo watu kama hivyo. Mara nyingi hata mitaani ukipita kuna mtu unaweza kukutana naye na kupatana afu anakuambia ah, mwanangu unatuwakilisha vile vile, yani unaona. Ndo naamini kwamba Mdeme inawezekana wapo wengi sana. Umeona? Lakini kiukweli kwenye maisha ya kawaida mimi sipo hivyo. Mimi sipo hivyo. Yani mimi namshukuru Mungu naishi maisha yangu na misingi kama ninavyokuambia ya dini ambayo pia naipenda na naifuatilia pia.
Haupo hivyo. Leo mtu anaweza akatamani kufahamu Mdeme ameoa, kama ameoa, je, amefanikiwa kupata watoto pia au ndo Irene tena?
Hapana, Irene ni mke wa kwenye kazi. Irene ni mke kwenye kazi, ila mimi binafsi nina wake watatu, nina watoto 8.
Wow. Aha, sasa kupe Baba Asma. Shout out to Baba Asma. Baba Asma aliona bwana. Wewe ni midfielder kweli. Wake watatu shekhe.
Alafu sasa ukweli ulivyo, Baba Asma ajui hiyo siri.
Niambie.
Ajui. Yaani yeye alinipa tu character ile kutokana na Mdeme jinsi alivyo, alivyokuwa anamuona yeye. Kwa hiyo alinipa tu hiyo character ni kwamba wewe utapita humu, lakini hiyo siri alikuwa haijui.
Hakujua kama ni mswati fulani.
Hilo jina la Mswati unajua ananiita watu wengi sana Magomeni hilo. Kingi Mswati. Ni kweli kabisa.
Si watoto.
Wananiona kama mzee wa watoto, lakini mimi ni mtu ambaye nafuata sheria na nafuata misingi ya dini, kwa sababu kuwa na wake watatu sio mchezo. Alafu maisha yetu si unajua kazi bodaboda, kazi ufundi sio poa, umeona? Lakini unaweza kumudu. Sio mchezo.
Katika viumbe ambavyo Mwenyezi Mungu aliviumbia wivu kupitiliza, nadhani kiumbe binadamu wa kike ni miongoni mwa viumbe hao wenye wivu kupitiliza, hasa kwa madume wao. Ni ngumu kiasi gani kuishi nao hawa watatu Mdeme?
Yani iko hivi, kwa upande wangu mimi naweza kwanza kusema namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu nimepata watu ambao ninafanana nao. Kuwa na mke sio kazi, lakini kuwa na mke ambaye unafanana naye, na kufanana sio kisura. Maana unaweza ukamwona mke wangu siku akamwambia mbona umefanana na mumeo, utakuwa umenikosea. Yaani kufanana naye, yani muendane, unacho ajue, hauna ajue.
Kabisa.
Umeona? Na akupende kwenye shida na akupende kwenye raha. Huko ndo kufanana, na hapo ndo naweza kuishi na mwanamke. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu kwa upande wangu, wake zangu wanalijua hilo. Yeah.
Kwa hakuna ambaye anasema da leo mwanamdeme bwana baki kwangu bwana.
Hiyo ipo. Yaani kama unavyosema, kwa sababu wivu sunna. Wivu sunna kwetu sisi Waislamu. Na kama unavyojua, yani kama unavyojua, yani niliwahi kuzungumzia ili neno nyuma, na ili neno mara nyingi huwa nakutana nalo sana. Ule muda wa kutoka kwa mmoja kwenda kwa mwingine.
Pale ndo utajua kweli mke wangu mimi ananipenda au vipi. Kwa sababu kama angekuwa akupende ngombe nenda unachelewa. So unajua zile kama walivyokuwa wanaishi mitume, lakini sisi wake zetu hiyo hawana. Utakuta muda unamuaga ile unamwambia bana, mimi ndo naenda. Basi pale sasa ndo malazi yanaanza kuibuka. Yaani mimi kiupande wangu mimi huwaga na enjoy sana kwenye hilo eneo.
Mtu anaumwa ghafla
Nikionewa wivu wakati naenda kwa mwingine.
kwa mwingine Na ukitoka kwa huyo mwingine pia naye anakuonea wivu kwenda kwa mwingine.
Ndivyo ilivyo, yani ndivyo ilivyo, japo wanajitahidi kusema kweli tunaenda sawa, lakini kwenye upande huo siwezi kuwalaumu kwa sababu wivu sunna, wivu sunna.
Hajawahi kuletea na shida wao kwa wao.
Wao hawajawahi, ila nishawahi kulowekewa nguo kwa sababu mimi mke wangu mmoja mtu wa Tanga. Nguo zililowekwa. Bwana.
Kwa nini Sheikh?
Nguo zimelowekwa. Huwezi amini. Kwa sababu hiyo siku nili unajua mimi ninavyopendaga ni kama ninalala kwa huyu basi huwaga lazima nipite kwa hao wengine.
Haina kutoka.
Nitapita hapa, nitapita hapa. Sasa yule nimeanza kwa wa kwanza, nilivyoenda kwa yule wa pili, nikawa sasa muda naona umeshaenda, nataka niwahi niende kwa yule wa tatu. Akaniambia basi nguo yako kama umekalia sehemu hivi. Nikabidi nitoe hivi, aiangalie, si ndo akaitia kwenye maji. Nikasema kumbe yale mambo ya Tanga yapo.
Deme mdeme.
Bwana, ikabidi bwana nikaikamua nikaivaa hivyo hivyo mbichi. Ili nisimkele yule mke wangu mwingine. Kwa hiyo wivu upo.
Aisee, mimi naomba nionane na mmoja hapo, hasa huyo wa Tanga huyo. Natamani nionane naye huyo bwana.
Usijali, ipo siku inshallah utamuona.
Sawa.
Inshallah.
Turudi kwenye kazi dunia. Kwanza hakuna kitu chochote ambacho binadamu anaweza akakifanya akaishia kwenye majuto tu kwamba kina hasara muda wote. Kila tunachokifanya kina hasara na faida zake. Kwa Mdeme mpaka sasa, dunia imekupa faida na hasara kiasi gani?
Kwa sababu mimi kwenye dunia kama ninavyokuambia ni msanii ambaye kwanza nimeingia si kuanza mwanzo. Alafu pia kwa nilipofikia siwezi kuizungumzia hasara kwa sasa. Umeona, naweza kuzungumzia faida kwa sababu hata kama upati kikubwa sana lakini kuna kidogo ambacho ninachokipata. Lakini pia faida nyingine, yani kitendo kama cha nyinyi ndugu zangu kuniona na mkaona kwamba nastahili kuwepo hapa, mi kwangu ni faida. Umeona bwana, Kwa hiyo siwezi kusema kwamba dunia imenipa hasara yoyote.
Okay. Sawa. Yawezekana kuna vijana, mimi naamini mashabiki zako wengi ni vijana, watoto wa kiume. Kuna zile pigo zako zile za namna ya kuzungusha na mambo yanakaa fresh. Kuna muda afu uzuri midfielder, lakini kibri pia vile vile uendeshwi kizembe. Hakuna vijana ambao wanakusumbua sumbua kuja kutaka madini na nini?
Yaani unajua kuna sini niliicheza kama vitu vimegoma. Alafu kuna sini nikaicheza vitu vimekubali. Sasa ile sini ambayo niliicheza vitu vimekubali, ile ndo ilikuwa hatari sana, nikiwa kwamba mpaka leo ukipita barabarani hivi lazima ukutane na watu watakwambia mwanangu kile kitu na mimi nakitaka, unajua zile ndo shughuli zetu zile. Umeona?
Wanaamini unatumia kweli?
Yani wanaamini, yani unajua watu wengi kwenye hizi kazi wanaamini yale maisha tunayocheza ndo yetu kweli.
Ndio maisha halisi.
Umeona? Sababu kuna siku moja nilikutana na mdada mmoja alikuwa anamsikitikia Irene, anasema maskini ya Mungu, Irene namuonea huruma sana, mwenyewe anakupenda, mkeo mwenyewe mzuri, lakini mume ndo kakosa. Umeona? Unafikiri ningekuwa mimi ningeweza kuvumilia? Kwanza mnaishi wapi? Nikagundua huyu kumbe anavyojua yale tunayoyafanya ndo maisha yetu ya ukweli. Umeona? Kwa hiyo yani ndo hata kwenye upande wa midfielder huko wapo watu ambao wanaamini kwamba yale ni mambo yetu kweli yani.
Hakuna mahusiano kabisa ya wewe na yeye.
Hapana, hapana. Yeye ana familia yake na mimi na familia yangu.
Ni mtu wa namna gani kwako?
Yani Irene sio kwangu tu. Yani hata siku ambayo wewe utaenda kuonana naye kama ulivyoonana na mimi, utasema haya ambayo ninakwambia mimi. Irene ni mtu tofauti sana. Hajisikii, umeona, haringi, ni mwanamke fulani hivi ambaye kwanza anapenda watu, anaheshimu kila mtu. Umeona, yani Baba Asma anajitahidi kwenye kulea watoto wake. Ana watoto wazuri kiukweli.
Tunaweza tukasema Irene ni miongoni mwa wake bora Tanzania.
Mimi naamini hata mume wake ajuti kumuoa mke kama yule. Mimi naamini hivyo.
Tumalize na hili Bwana Mdeme. Una kipi cha kuambia mashabiki zako ambacho mimi sijakuuliza na ungetamani kushare nao, lakini naamini upo kwenye mitandao ya kijamii pia, yawezekana ukapata mfuasi mpya leo kwenye mitandao ya kijamii. Una kipi cha kumweleza na anakupata vipi?
Kuhusu kunipata kama unavyosema mitandao ya kijamii ipo, kuna Instagram, kuna TikTok, pia Facebook natumia.
Umeona huko unaweza kunipata Mdeme Mzee wa Bakora. Umeona na pia wapo watu wengine pia wanajaribu jaribu kutengeneza majina kufeki nini, lakini muhimu kama mtu anataka kuniona mimi mwenyewe unanifuata tu. Umeona, ukishanifuata basi tunaweza hata tukaongea live ukajua kwamba huyu ndo mwenyewe Mdeme. Si unajua bana, mitandao ipo. Umeona bana, lakini pia kwenye swala la neno kwa wasanii, mimi niliongelea hili mara ya kwanza. Unajua sanaa ni ngumu sana kama huna cha kufanya. Mara nyingine unaweza hata kukata tamaa ukaona yani haifai, yani sanaa haifai. Cha msingi tufanye sanaa lakini tutafute na vitu vingine. Wasanii tunadharauliwa sana, wasanii tunaambiwa omba omba, wasanii tunaambiwa hatujijui, umeona. Kwa hiyo sometimes tunafanya sanaa lakini usione aibu yani, unaona, tafute vibiashara vyetu, umeona, hata vidogo vidogo yani tu, ili mradi vinafanyaje, vinasukuma siku. Umeona, mimi ushauri wangu napendaga sana kutoa kwenye upande huo ili tutoke kwenye hayo makundi ya watu ambao wanaotuweka ambao mengine wala sio ya ukweli. Yeah.
Mdeme anasisitiza kuwa na chanzo cha kipato zaidi ya kimoja. Nigusie hapa, tutarajia amani siku moja kwa hili?
Hizo ni siri za Baba Asma hizo. Wala hata mimi mwenyewe ninavyocheza sijui mwisho utakuwaje. Kuna muda natamanigi nimuulize, lakini anakuambia wewe utakuwa ufanyi vizuri.
Na comment niwahi kuiona kwamba dai ifike mahala sasa huyu Mdeme amtulize mdada wa watu.
Kusema kweli hata mimi natamani nitulie, yani yale maisha natamani ifike siku yatulie, yani kwa sababu unajua waga wanasema kuna mwanzo usiokuwa na mwisho. Natamani nitulie lakini ndo sijajua huko mwisho itakuwaje, kama nitazidi au nitapungua sijajua.
Tulikuwa na Mdeme bwana, mzee wa Bakora, akazungumza mengi hapa na naamini pia hata wewe umejifunza mengi kutoka kwake. Ni miongoni mwa mabrother ambao hajui kuringa, hana majivuno, mstaarabu sana na ambaye of course hekima imetulia kwake. Una kipi ambacho ungetamani kushare naye ambacho mimi sijamueleza? Niache kwenye ulimwengu wa comment hapo chini. Usisahau kusubscribe na kuturn on notification. Mfuate katika mitandao yake yote ya kijamii kama Mdeme mzee wa Bakora, si ndio? Ya huko Instagram anasema watu wengi wanajaribu kutumia jina lake, lakini wewe mDM yeye kujua ni yeye mwenyewe, na ikiwezekana mzungumze kabisa.